Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 kutana na habari za wana wa Israeli wakati Mungu ameshawatoa katika nchi ya utumwa. Sasa wanataka kuivuka bahari ya Shamu na nyuma adui zao wanakuja. Katika mazingira hayo, wana wa Israeli wakaanza kulia wakimlilia Musa, wanasema, kwa nini umetuleta hapa? Kwani Misri hakukuwa na makaburi ya kutuzika? Lakini Mungu anampa neno Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli wasimame imara, wapate kuona wokovu ambao leo nitaenda kuwafanyia. Na ukiendelea kusoma, Mungu anamwambia Musa, anasema waambie hao wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Hawa watu hawakuhitaji kupigana hiyo vita, lakini Mungu alipigana yeye mwenyewe hiyo vita kinyume cha wana wa Misri. Na Mungu ambacho alikitarajia kwao ni wao kusimama imara ili wapate kuuona wokovu ambao Mungu alikusudia kwao. Katika Agano Jipya hatupigani vita wenyewe, kwa sababu kila vita tunayoifahamu, iwe ni vita ya magonjwa, iwe ni vita ya umasikini, iwe ni vita ya mauti, iwe ni vita yoyote unayoifahamu, Yesu alishapigana hiyo vita msalabani, akatangaza imekwisha. Kwa hiyo katika Agano Jipya, kama vile Musa anawaambia wana wa Israeli, simameni tu imara, msiogope, mkauone wokovu wa Bwana. Paulo anakuja kuzungumza kwenye waraka wa Wakorinto, anasema tukisimama imara katika imani. Agano Jipya tunasimama tu imara katika imani, katika kile Yesu alichokisema. Kama Yesu amesema alifanyika masikini ili kwa umasikini wake tupate kuwa matajiri. Maanake hiyo vita ya umasikini Yesu alishapigana nayo msalabani, na alipopigana nayo msalabani akaishinda. Wajibu wangu sasa ni kusimama imara katika imani, katika kile Yesu alichokisema, ili ushindi aliyonipa msalabani uweze kudhihirika kwenye maisha yangu. Mtu wa Mungu, unao ushindi na uko upande wa ushindi, hauhitaji kupigana, bali kusimama imara katika ushindi ambao Yesu amekupa ili uweze kudhihirika kwenye maisha yako. Unapendwa na Kristo na uwe na wakati mzuri in Jesus name. Amen.